Pimbi na ufupi ule. Pimbi sio mzuri, Pimbi sio enza, Pimbi mfupi. Kabarikiwa tu mdomo, pa, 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 sio mzuri. Pimbi katika watu ambao wamekosa bahati ya uzuri ni Pimbi. Bora mimi kidogo mrefu, handsome, mweusi, Pimbi mfupi, sura ana, kima hivi. Mwanamke kamuonea huruma. Kwa hiyo shukuru sana.
Wewe mwanamke kamuonea huruma Mr. Pimbi bwana.
Kamuonea huruma Mr. Pimbi. Mwanamke kamuonea huruma Mr. Pimbi. Huyo ndio mwanamke sasa ungekubali kuolewa na Pimbi. Make Pimbi.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Unaona ndugu yako ameingia kwenye ndoa rasmi kabisa.
Kaingia rasmi karibu. Mimi kaja kunifuata mimi si kitambo ndugu yangu.
Wewe amekufuata kaka.
Tarehe 16 hapo Januari anniversary yangu na mwaka mmoja katika ndoa.
Kwenye ndoa.
Sija kugombana, sija kufanya furaha tu. Hivyo.
Sawa sawa. Bwana, kuoa anasemaga ni kujipanga. Unapomuona Mr. Pimbi Meya Shabani kwa sasa hivi, ni kweli kwamba amefikia ile hatua ya kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu muda mwingi sana uko naye na unafanya naye kazi mbalimbali za kuigiza.
Pimbi amesha kuniambia da mkali nataka kuoa. Nikamwambia kwa nini usioe da? Nasubiri kidogo nirefuke kidogo. Nikamwambia ndugu yangu subiri kurefuka ndo uoe. Utachelewa kwa sababu ndo ushamaliza tu hapo.
Kwa hiyo alikwambia ngoja arefuke.
Alifuke kidogo basi ni hata kama lingo. Nikasema haiwezekani Pimbi kurefuka. Umeona, kwa hiyo akasema kaoa, lakini kuoa ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu bwana, ni jambo la heri. Na Mwenyezi Mungu anampenda kijana mwenye mambo ya kizee, anamchukia mzee mwenye mambo ya ujana. Ujana kuna mambo mengi. Hata Mwenyezi Mungu akiona kijana kama Pimbi akishaoa kama hivi, Mwenyezi Mungu anakuwa na furaha sana. Da, alhamdulillah. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana tuna mambo mengi mwanangu. Na tunasema la takarabu dhina, yani usikaribie, sio tu usifanye, usikaribie dhina. Sasa kijana tu usipooa, kijana ambaye kamilika, lazima utakuwa na hamu, sexual passion. Kwa hiyo unafanya dhina, na sio kitu kizuri kufanya dhina. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaoa, unafanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ni heri kwa sababu kila mtu ana riziki yake, huwezi jua. Kila inawezekana sasa hivi akaba anapata milioni 1, milioni 2, lakini siku akioa kama hivi anaweza kupata milioni 10, milioni 15, hatuwezi jua. Kwa hiyo tusiogope kuoa, tuoe, ila hakikisha unamuoa mwanamke ambaye tulizo la moyo wako, mwanamke sahihi kwa upande wako, mwanamke ambaye hawezi kukupa stress. Maana sisi wasanii, mke wangu amepigwa simu sasa hivi saa 6 natakiwa nitoke nende kushoot. Mwanamke lazima aridhie na abaki nyumbani na akulindie penzi lako. Sio mpate mwanamke pasua kichwa, wewe nenda sawa, wewe ukitoka naye anatoka, talaka mapema sana nakupa.
Vipi lakini kwa huyu bibi harusi mpya wa Mr. Pimbi ama mke rasmi kabisa wa Mr. Pimbi, unamuonaje kwa mtazamo? Ukimuona hivi ni pisi kwamba ya kuchepuka ama tu ndo yule wa kuchiri ndani kwamba mimi na pista na Meya Shabani tu moja kwa moja hapa nimeridhika hapa?
Mtoto kalizika. Sasa mpaka mtoto kabadilisha dini mwanangu. Yaani naogopa sana kitu ambacho mwanamke mpaka kubadilisha. Unaona mamake hajabadilisha dini, ndio anamsikia kauli yake. Ambaye ndo kabadilisha. Sasa mimi nitabaki na Roma Katoliki wangu. Kwa hiyo hakuna kitu kigumu kama kumbadilisha Mkristo tena Mroma wa Roma, kumbadilisha dini. Sio kitu masia, lakini mtu watu kawakubali. Kwa hiyo Pimbi awe makini sana na mwanamke ampende kweli kweli, ampende kwa dhati, kwa sababu yeye ndo peke yake kawa Muislamu, lakini wazazi wake bado Wakristo. Kutoka na kauli ya mama mkwe hapa. Kwa lazima ampende kweli kweli, amfundishe. Lakini pia amesha hii zaidi hii mara pili na yeye Dojo Devi udada na mume wake tulienda kwa Jodevi, na mwana mtu fulani ambaye ana unyenyekevu, ana imani, ana Mungu wa dhati ndani yake, mpole, mwanamke mwenye kutabasamu. Pia kamuonea huruma Pimbi, kwa sababu Pimbi na ufupi ule nani atakubali? Pimbi na ufupi ule, Pimbi sio mzuri, Pimbi sio enza, Pimbi mfupi. Kabarikiwa tu mdomo, pa, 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 sio mzuri. Pimbi katika watu ambao wamekosa bahati ya uzuri ni Pimbi. Bora mimi kidogo mrefu, handsome, mweusi, Pimbi mfupi, sura ana, kima hivi. Mwanamke kamuonea huruma. Kwa hiyo shukuru sana.
Wewe mwanamke kamuonea huruma Mr. Pimbi bwana.
Kamuonea huruma Mr. Pimbi. Mwanamke kamuonea huruma Mr. Pimbi. Huyo ndio mwanamke sasa ungekubali kuolewa na Pimbi. Maana Pimbi kitaka kutembea lazima mwanamke ashue, na mwanamke hawezi kuvaa viatu virefu jua siku moja. Sijui unaelewa. Pimbi ukitembea naye lazima udumae, kwa sababu Pimbi hata mimi nilikuwa na shoot naye lazima ameshini nyingi sana kaa chini ndio kasimama. Sasa heshimu wanawake wengi wanapendaga wanaume mrefu weusi. Haja nipate mwanaume mrefu mweusi. Wewe ukapata mwanamke mfupi afu mweusi. Mwanaume mfupi.
Sema bwana, ndoa za wasanii huwa muda mwingi hazidumu. Kwa nini wasanii muda mwingi sana hamwaminiwi? Kwamba ni wasanii kwenye ndoa ni wazinguaji sana, kuchepuka kwingi nini?
Sio wasanii tu, wasanii kwa sababu sisi maarufu, lakini kuna watu wengine hata madaktari, manesi, walimu, sio wasanii, lakini Wana ndoa zinavunjika. Lakini pia unabidi ujue kwamba unaposema ndoa zidumu kwa muda gani. Ujue hakuna, sio kwenye Qur'an wala sio kwenye Biblia, hakuna muda, hakuna sehemu sahihi wanasema bwana, ili uonekane umekaa muda mrefu kwenye ndoa ni lazima uwe umekaa muda fulani, hakuna. Kwa watu akioa leo umekaa na miezi mitatu, umejitahidi kukaa na mtoto ambaye umejua naye kubwa kwa ndani, yani kulala naye kitanda kimoja ndani ya miezi mitatu, jue shughuli. Mimi mwenyewe ni mwaka mmoja nimejitahidi na piga nimeweza. Kwa hiyo ni kazi.
Na kuchepuka umechepuka kabisa mkali wenu.
Mimi sijawahi kuchepuka kiukweli kabisa.
Tema mate chini mkali.
Puh. Sijawahi kuchepuka. Nimetema mate mwana, sijawahi kuchepuka.
Bwana mke wako ambaye ni shemeji yangu ameona kabisa.
Si umepata mate chini, maana nimetema mate chini, maana sijawahi kuchepuka. Au ulikuwa unamaanisha nini? Mimi sijawahi kuchepuka tangu leo, nashukuru Mungu.
Bwana Mungu shahidi ujue.
Kabisa mwana. Mungu shahidi.
Mungu anakuona na anasikia unachoongea.
Naye pia unaniona eh? Na Mungu aache kufuatilia vitu vya maana, ataangalia sisi interview. Afuatilie interview. Tutakuona akili. Mungu ana vitu gani? Ana vitu vya maana vya kufanya. Anatoa kwa sababu huko makanisani wa wapi hospitali. Angalia interview yetu sisi hata kama naongopa. Sijawahi kuchepuka.
Sawa sawa. Sasa kwa kumalizia, labda kitu gani ambacho umekifurahia kwa mke wa Mr. Pimbi ambaye ni shemeji yako?
Amenifurahi kukubali tu kuolewa, nimefurahi kabadilisha dini kwa mapenzi ni kitu kikubwa sana. So Pimbi tu ampende tu mtoto wa watu. Umeona bwana, hiko ni kitu cha msingi, asimzingue. Unajua bwana, wanawake wakipenda anapenda. Na mwanamke pia asimzingue Pimbi, maana sio tu wanasema Pimbi asimzingue. Baba nabii mkuu. Safi. Shika baba. Naam baba. Salama baba, ndo tupo hapa kwa Pimbi anaoa, nitakupigia kidogo babangu nabii. Asante. Babangu bwana nabii mkuu ananipigia hapa.
Baba wa kiroho.
Babangu Jodevi. Mimi sikuwahi kujua kama babangu ni babangu nabii mkuu Jodevi. Kumbe baba yangu kabisa mzazi ni nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi, anakuja Dar es Salaam. Mtoto wa nabii mkuu.
Bwana, shukrani sana. Tumepiga story na hapa na mkali wenu amezungumza vitu vingi sana baada ya kushiriki kwenye ndoa ya Mr. Pimbi ambaye sasa hivi ni Meya Shaban.
Na wewe uoe na
Jamani tupisheni.
mama mko au watu wengine wa kike wazuri?
Ongea.
Pitani pitani mbele tuone.
Ongea, ongea, haisikiki ina rekodi.
Jamani, jamani, tunaomba chumba kidogo na joto mpaka maharusi mekapu zinashuka. Kwa hiyo tunaomba mtoke nje.
Lingo, fanya uoe sasa.
Inshallah, inshallah.
Lingo, umenisikia?
Eh. Inshallah.
Fanya uoe.
Inshallah. Nani awe?
Maisha ya ukapela hayafai.
Itafuata.
Hivi Harmorapa kaoa jamani?
Hajaoa, hajaoa.
Yuko
Bwana Pimbi kaoa, shemeji ongera.
Yule pale.
Harmorapa yule pale.
Shemeji ongera.
Harmorapa.
Japo mke na mume wanafananaga ila kisha shemeji usifanane na mume wako
Fanya uoe.
Lingo.
kimo wala sura.
Lingo kaoa.
Na mkali wenu mwambie aongeze mke.
Inshallah. Allah kutangulie.
Na
Mkali wenu aongeze mke.
Amin.
mkali ongeza, bado nafasi tatu.
Na utaongeza.
Ah, mimi hapa mwisho.
Hapo tushafika.
Hapa nimefika hapa.
Wewe utaongeza.
Ah.
Unaonekana kabisa.
Mwambie sio unaonekana kabisa. Wewe sio mtu akulizika.
Mimi hapa mwisho.
Wewe sio mtu akulizika.
Na black nimeweka kabisa.
Jamaa ondokeni basi jamaa, ndio tunataka muongezo la kifamilia.
Joto. Alafu naye bwana harusi anaongea.
Jamaa ongea wewe, mbona ueleweki?
Kwanza siku na ndoa zetu kwa kimya.
Barusi ndio uwe mpole.
Wewe pia ujue mpole siku kwa leo.
Leo siku yako ya furaha.
Au uko interview hapa.
Huwezi kupata furaha siku nyingine tofauti na leo.
Nimechukua chuma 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 hiki hapa.
Unaweza kuchagua.
Mtoto mbichi chuma. Ah, chuma cha nguvu hiki, pisi kali.
Ana balaa.
Mimi na balaa.
Una balaa.
Chuma.
Ana upako.
Una hatari wewe.
Mtoto ana mwanya.
Ana upako.
Una balaa wewe.
Ana upako wa
Hamna kofu mke wangu, hamna kofu.
Ana upako.
Mr. Pimbi una balaa.
Jamani, mda wa chakula huu.
Mke wangu upate kofu.
Chakula.
Kaka hongera sana.
Asante.
Shemeji.
Tamuona kila siku.
Hongera sana. Allah watangulie, awape kizazi chema, awape maisha marefu, muishi miaka mingi.
Basi imetosha. Naanza kulingia hapa.
Hiyo mali yetu hiyo.
Haya, Mr. Pimbi hongera.
Asante sana.
Unajisikiaje kupata jiko?
I'm very happy, I'm very happy kwa kweli siku ya leo tangu nizaliwe. Hii siku ya leo sijui kama itakuja kutokea. I'm very happy, na furaha sana. Kwanza nimechukua chuma.
Yeah.
Pisi ya kwenda.
Pisi ya kwenda.
Pisi ya kufa mtu.
Naona.
Mwanya tu hoi.
Hapa wale wengine wakae pembeni, waambieni ndugu zenu wanao tafuta wale wake wazee wazee wakae pembeni, sisi tumechukua biti.
Nakubali. Chuma cha pua.
Chuma cha pua.
Nakubali. Shemeji, ongea neno lolote kwenye siku yako ya furaha.
Kama ya leo?
Na furaha sana kufika siku ya leo. Furaha yangu haipimiki jamaa. Nashukuru sana sana.
Sawa, haya Mr. Pimbi, tunakuachia mkeo.
Ah, sawa.
Wewe, you can wewe.
Mister.
Naam. Chuma.
Au sio? Naona kabisa.
Chuma hasa.
Sawa sawa.
Hello, my name is Angel Nyigu. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?